Wasimamizi wote wa rasilimali watu wazingatie misingi ya utawala bora na weledi katika kusimamia rasilimali hiyo katika sekta ya umma barani Afrika. Taarifa zaidi na Samson Charles.
Ametoa wito huo leo alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa wasimamizi na mameneja wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika jijini Arusha, ambapo amesema kuwa kufanya hivyo kutasaidia kiasi kikubwa kuwezesha kutoa huduma bora na kudumisha imani ya wananchi kwa serikali zao.
Inahitaji kuwa na nidhamu ili iweze kuleta ufanisi wa hali ya juu, na hasa pale wanapo rasilimali watu hii inapotekeleza jukumu lake la kuhudumia umma pamoja na kuimarisha uzalendo na uwajibikaji kwa shughuli zao za kila siku. Kadhalika, rasilimali watu ina mchango mkubwa katika kuiwezesha serikali husika kufikia malengo yake ya maendeleo ambayo imejiwekea, pamoja na malengo maendeleo endelevu ambayo pia yanatekelezwa kwenye nchi hizo. Hivyo ninyi kama viongozi, mameneja, wasimamizi wa rasilimali watu, kwa kuwa ni wataalamu, mnayo sababu ya usimamizi wa rasilimali watu hii katika sekta ya umma kwenye maeneo yenu. Mnao wajibu na dhamana kubwa kwa serikali zenu kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo rasilimali watu ili iweze kutoa thamani inayotarajiwa.
Aidha, amewataka kukuza ujuzi wa watumishi na kuwawezesha kujifunza stadi mpya kulingana na majukumu yao.
Upatikanaji na uendelevu wa vipaji kwa rasilimali watu ni muhimu. Kila nchi ikajikita katika kuandaa rasilimali watu hii kuwa na uendelevu wa vipaji vyao, na kazi hii tusiachie sekta binafsi. Hii pia hata ndani ya serikali zetu ni muhimu kuimarisha rasilimali zetu. Nashukuru mawaziri mko hapa na makatibu wakuu mko hapa. Nenda sasa mkaimarishe serikali zenu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, George Simbachawene amesema kuwa mkutano huo umefanyika katika kipindi ambacho dunia ina changamoto zinazohitaji mijadala.
Tumeandaa mkutano huu vizuri na tunawashukuru wawezeshaji wetu ambao wako vizuri, na ninaamini katika siku hizi tatu ambazo wajumbe wa mkutano huu watakuwepo hapa, watapata fursa ya kuinteract, lakini pia watapata fursa ya kuwa na bunifu zitakazopelekea bara la Afrika kama ambavyo limeasisiwa na viongozi wetu waliopigania uhuru wa Afrika, ambao Profesa Lumumba amekuwa akiwalilia kwa falsafa zao. Hatuwezi tukatekeleza falsafa zile kwa mawazo yale ya zamani, so we need to be innovative katika kila aspect ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Kauli mbiu ya mkutano huo ni utawala ustahimilivu na ubunifu, kukuza sekta ya umma ijayo kupitia uongozi wa rasilimali watu. Mimi ni Samson Charles wa EATV.
Asante Samson Charles kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube kama alivyofanya Staff Sunday wa Kongwa Dodoma, anasema nawapata poa sana.